Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ninaitwa Padre Petro Anthony Chacha, ni Chancellor wa Jimbo Kuu la Mwanza. Niko mbele yenu kuwaleteeni ujumbe au barua ya kichungaji kwa njia ya sauti ya Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande, askofu wa Jimbo Kuu la Mwanza, inayohusu Jubilei Kuu ya mwaka 2025. Wapendwa waamini walei, watawa, mapadre na wote wenye mapenzi mema, Sinodi Mwanza. Neema iwe kwenu na amani kutoka kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu anayetulinda, kutuongoza na kutusaidia katika majukumu yetu ya kikazi, kifamilia na kichungaji tunapoendelea kulijenga taifa la Mungu, Jimbo Kuu la Mwanza na nchi yetu kwa ujumla. Tunapoelekea sherehe za Noeli, yaani Krismasi na mwaka mpya, naendelea kuwaomba kufanya maandalizi ya kina yenye kuonesha toba ya kweli kumrudia Mwenyezi Mungu Baba wa huruma na neema. Ndugu zangu, napenda kutumia nafasi hii kuwajulisha rasmi juu ya maadhimisho ya mwaka wa Jubilei Kuu ya Kanisa itakayofanyika mwaka kesho 2025, Jubilei ya miaka takribani 2025 ya Ukristo na ukombozi wetu, ikitanguliwa na ufunguzi wa lango kuu la Jubilei katika Bazilika ya Mtakatifu Petro Mtume. Tendo hili la uzinduzi wa mwaka wa Jubilei litafanyika jioni ya kuelekea vigilia ya mkesha wa Noeli mnamo tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2024 saa 10:30 alasiri. Watu watajiuliza, Jubilei kuu maana yake nini? Neno jubilei linatokana na neno la Kiebrania Yobel linalomaanisha pembe ya kondoo. Chombo hiki kilikuwa kikipulizwa kuashiria mwanzo wa mwaka. Katika Agano la Kale, kwa Waisraeli jubilei ilikuwa mwaka wa msamaha kwa wote, kama tunavyosoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 25 aya ya 10. Tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 1300 Papa Bonifasi wa 8 alianzisha jubilei ya kwanza ya Ukristo iliyojulikana pia kama mwaka mtakatifu, na akapendekeza kuwa jubilei ziadhimishwe kila baada ya miaka 100. Baadaye mapapa waliofuatia walipunguza na kuwa miaka 25, na hata leo jubilei huadhimishwa kila baada ya miaka 25. Kwa kumbukumbu za hivi karibuni, naomba niwakumbushe jubilei kuu za mwaka 1975 na mwaka 2000 jinsi zilivyoadhimishwa jimboni mwetu. Mwaka 1975, kama vile miaka mingine 25 kabla, iliadhimishwa jubilei kuu majimboni na huko Roma. Wazee wetu husimulia matukio yaliyofanyika nyakati hizo. Binafsi nakumbuka kuwa kundi dogo la waamini wa jimbo la Mwanza wakati huo liliungana na Askofu Renatus Butibubage wakaenda Roma kwa hija. Nakumbuka pia kwa kusimuliwa, katika kundi hilo alikuwemo Padre Patrice Kihuro, Padre Roki Kitabule ambaye aliwahi kuwa makamu wa askofu. Mzee wetu huyu alifariki mwaka 1991 akiwa na umri wa miaka 97, na Padre Pius Chiza alikuwa mmoja wa mahakimu. Wengine ni mzee Trifon Chasama ninayemkumbuka kwa sababu ni babu yangu na alinisimulia nikiwa mdogo, mzee Charles Msonge wa Nansio, mkewe Manana Kezanabo Msonge, Mama Maria Mdachi wa Kisesa na mzee Medali Kisendi aliyewahi kuwa katibu mtendaji wa idara ya utume wa walei Jimbo Kuu la Mwanza. Cha pekee na muhimu kukumbuka ni kwamba mmoja wa mashemasi wa jimbo la Mwanza wakati huo alienda kupewa daraja ya upadre huko Roma. Huyo ni Padre Roki Tirumanywa. Aliporudi alizungukia parokia zote za Mwanza kushirikisha taifa la Mungu Mwanza baraka za Jubilei Kuu na hija takatifu ya huko Roma. Mwaka 2000 tulifanya pia Jubilei Kuu. Katika Jubilei Kuu hii ya mwaka 2000 Cha kukumbuka zaidi ni zile tafakari zilizofanyika kwa miaka mitatu.
Niombe msogee okay.
Mwaka 1997 kanisa zima lilifanya tafakari juu ya Mungu Baba. Mwaka 1998 tafakari ilikuwa juu ya Mungu Mwana, na mwaka 1999 tulifanya tafakari juu ya Mungu Roho Mtakatifu, na hatimaye mwaka 2000 tukaadhimisha mwaka wa Jubilei Kuu.
Okay. Niombe KAB tayari kwa ajili ya sound check. Kwa dakika 2 KAB
Na kwetu wana Mwanza, askofu mkuu wa wakati ule hayati Anthony Petro Mayala akaamua tuiadhimishe Jubilei Kuu kwa kufanya sinodi ya kwanza ya Jimbo Kuu la Mwanza iliyofanyika kwa miaka mitatu tangu mwaka 2000 hadi mwaka 2002.
mwelekezi mitambo wote tayari. Niombe Diocese nzima ya EMB sogee stage kwa ajili ya sound check. Tayari.
Kumbe basi, Jubilei Kuu ni tukio kubwa la kikanisa ama lililo katika taratibu za kawaida, mfano jubilei ya miaka ya 1975 au 2000 au mwaka 2025 ya Ukristo, ama lisilo la taratibu za kawaida, mfano tukio la pekee kama vile jubilei ya huruma ya Mungu tuliyoiadhimisha tangu tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2015 mpaka tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2016.
Wanakwaya wote tayari tafadhali tusogee kwa ajili ya sound check. Wale protocol tusogee wote. Wakati hiyo tunapiga wakimaliza mazoezi mitambo, wako stand by kwa ajili ya sound check. Niombe tafadhali KAB,
Mwaka 2025 Baba Mtakatifu Francis tayari ameutangaza kuwa ni mwaka wa jubilei kuu kwa kutumia maneno ya barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya ya 5, tumaini halitahayarishi au tumaini halikatishi tamaa, na kwa Kilatini spes non confundit.
niombe KAB wote tusogee huku juu ya stage. Wakati huo protocol wataweza kufika kwa ajili ya check.
Hivyo basi Baba Mtakatifu anatualika kwa maneno haya kutambua kuwa matumaini ndiyo mada kuu kwa jubilei kuu ya mwaka 2025. Kimsingi, waamini wote walipaswa kwenda Roma, mji wa mitume Petro na Paulo, ili tukahiji na kuadhimisha jubilei kuu. Natumia fursa hii kuwahimiza wale walio na uwezo wa kwenda Roma kuhiji wafanye hivyo kwa kadiri ya makundi na ratiba ya hija iliyotangazwa. Kwa wale ambao hawataweza kwenda kuhiji Roma, Baba Mtakatifu ametoa fursa tuadhimishe mwaka wa jubilei kuu katika makanisa yetu mahalia. Hivyo basi, kwa Jimbo Kuu la Mwanza natamka kuwa tutaifungua jubilei kuu kwa adhimisho la misa ya ufunguzi wa lango la kanisa kuu la parokia ya Epifania Bugando, ambalo ndilo kanisa mama au kanisa kuu mpaka sasa. Ibada ya ufunguzi katika kama tulivyoagizwa na Baba Mtakatifu itafanyika katika kanisa kuu la jimbo hapo tarehe 29 mwezi wa 12 2024 saa 9 alasiri, na tutaanza kwa maandamano kutokea kanisa la seminari ya wasichana ya Mtakatifu Yosefu. Mapadre wote, watawa na waamini walei, na wasihi mfike kwa tukio hili muhimu la ufunguzi wa jubilei yetu kuu ya kanisa siku hiyo.
Tuendelee kuwakaribisha watoto waamini wote ambao wanazidi kuingia kwenye eneo hili uwanja wa parokia tarehe sogea katika sasa.
Niagize pia kwamba kwa wakati huu wa alasiri makanisa yote jimboni yasitumike kwa ibada yoyote isipokuwa kanisa kuu la Bugando kama tulivyotangaziwa na Baba Mtakatifu.
Wanakwaya wa KAB, wanakwaya wa KAB watakuwa katika stage kwa ajili ya sound check, na mara baada ya hapo tutaanza kwa ajili ya barua pale saa 3:30.
Tena makanisa mengine yawe yamefungwa kabisa. Naomba kuwakumbusha tena kuwa mwaka huu wa jubilei ni wasaa wa kukutana kiukweli, kibinafsi na Bwana Yesu ambaye ndiye mlango wa wokovu wetu.
Kwa hiyo tunajiandaa kwa ajili ya kuadhimisha misa takatifu. Anapofika sound
Kristo ndiye tumaini letu na lango letu kwenda kwa Baba huko mbinguni.
wakati huo Praise Scouts
Baba Mtakatifu Francis katika barua yake ya kitume Spes non Confundit, yaani tumaini halitahayarishi, anaeleza umuhimu wa tumaini katika Kristo, tumaini ambalo msingi wake ni upendo, na hasa upendo unaobubujika kutoka kwa moyo mtakatifu wa Yesu, moyo uliochomwa mkuki kwa ajili ya wokovu wetu wanadamu.
wao watakuwa wakiingia mitambo yao ili muweze kuifahamu lugha hai. Kutoka hapa katika viwanja vya parokia Bugando. Kwa hiyo niombe KAB tujiandae kwa ajili ya sound check. Tafadhali wanakwaya wote wa KAB tunaomba msogee katika parokia tayari kwa ajili ya sound check.
Kiuhalisia, wanadamu tunapitia mengi katika maisha. Kuna changamoto chungu nzima zikitukabili, na kila mmoja kwa hali, nafasi na wakati wake, na kwa viwango tofauti tofauti. Changamoto hizi zipo kwenye taasisi ya ndoa na familia, kwenye nyanja za kiuchumi, afya, elimu, siasa na kadhalika. Hali hii imepelekea baadhi kukata tamaa. Hata Watanzania baadhi wamejikuta wakikatia tamaa maisha na matokeo yake kujiona hawana thamani.
na hata kuona maisha ya wengine hayana thamani. Hali ya namna hii inapelekea matukio ya uhalifu, uharibifu, maumivu na kadhalika kuongezeka kwa kasi katika jamii. Mtu anajiangamiza binafsi na hata kuangamiza wengine kwa namna mbalimbali.
Wakati huo sound check imejiandaa vizuri,
Hivyo napenda kuasa machache kama ifuatavyo.
Eliud Sauti wanajiandaa
Awali ya yote, ieleweke kwamba mahangaiko katika maisha hayana budi kuwepo, sababu ni wakati ambao shetani anaongeza nguvu ili kuwapotosha wanadamu na anazunguka akiwinda kama simba ili awararue wanadamu.
lakini pia Digital Online wanasogea tafadhali.
Hata anayejihisi yupo imara sasa asibweteke, awe makini, akeshe katika imani na matumaini, asije akaanguka.
Niombe tukasogee sound kwanza. Niombe sasa KMP tafadhali, naomba wapande kwenye stage kwa ajili ya sound check. Tafadhali KMP kwenye stage kwa ajili ya sound check.
Pamoja na hayo, Mwenyezi Mungu hawezi kuruhusu mwanadamu akajaribiwa kuliko kiwango chake cha kuhimili majaribu.
Tafadhali wasogee kwenye stage
Naye Mwenyezi Mungu huweka na mlango, njia na namna ya kupitia majaribu hayo.
kwenye vyombo wote tafadhali.
Hivyo basi, sisi tuweke bidii zaidi kumpinga shetani na hila zake, naye atatukimbia. Pili, changamoto tunazozikabili katika maisha tuzitumie kama fursa za kubadilika, kurekebisha, kuboresha, kuongoka na kupata wokovu katika Kristo Yesu.
Asante Mwanga
Tunaona katika maandiko matakatifu mfano wa yule mama mjane wa Sarepta. Sababu ya njaa alitaka kukata tamaa kwa kuona unga kidogo aliobakiza ndani, akidhani ataandaa chakula cha mwisho ale yeye na mwanaye wafe. Lakini aliweka imani na tumaini kwa mtumishi wa Mungu Nabii Eliya, na matokeo yake unga haukukauka wala mafuta.
Niombe kwaya wa KMP wapande kwenye stage kwa ajili ya sound check, na mara baada ya sound check tunaanza maandiko barua za Noeli.
Kipindi chote cha njaa, mjane huyu na mwanaye walikuwa na chakula. Katika Injili tunaona wale wevi wanaosulubiwa pamoja na Kristo msalabani, Dismas na Gestas.
Wakati huo maandiko barua za nje.
Majina haya tunayapata kutoka katika vitabu vya Apokalifa.
Baada ya sound check tutaendelea na nyimbo za Noeli, lakini tambua katikati kutakuwa kuna onyesho la kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Gestas alikatia tamaa mateso na kifo kiasi kwamba akaanza kumkashifu Bwana wetu Yesu Kristo.
Na mara baada ya hapo kutoka onyesho, niombe ambao wanatamani wasimame kwenye viti kwa ajili ya burudani.
Lakini kwa upande wa pili, Dismas yeye badala ya kukata tamaa aliweka tumaini kwa Kristo na kupata uzima wa milele.
Alafu baada ya hapo tutaelekea kwenye misa takatifu, uimbaji utaendelea kutoka kwa Niombe tafadhali wasimame wakati wa kwenye vyombo KMP tafadhali naomba
Tuishi kwa matumaini. Ikishindikana leo, tuwe na tumaini la kesho, tumaini la siku za usoni, tumaini la baadaye. Tatu, tutambue kuwa hakuna mtu, kiumbe chochote wala kitu chochote kiwezacho kututenga na upendo wa Kristo, iwe njaa, magonjwa, dhiki, shida na kadhalika. Kumbe ni muhimu sana kuwa na imani thabiti na matumaini kwa Kristo Mwokozi. Tumaini lipo kuwa atakapokuja kumfungia shetani, ataondoa mahangaiko yote kwa wanadamu. Ingawa tunaweza kuhisi miaka 2025 ya Ukristo ni mingi sana na pengine Bwana wetu Yesu Kristo hajarudi bado kama alivyoahidi, tuelewe namna ya Mwenyezi Mungu kupima muda, sababu yeye ni wa milele. Hivyo tuamini maneno yake mwenyewe anaposema, naam, naja upesi. Lakini pia tuweke tumaini kwa wakati wa sasa kwamba Bwana Yesu anatujali na kutupunguzia mahangaiko hata sasa, kama asemavyo, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kumbe hata sasa tukimkimbilia na kumtumainia, ataweka wepesi katika changamoto zetu, wepesi ulio katika uhalisia. Mfano, magonjwa, uzee, vifo na kadhalika vitaendelea kuwepo kwa sasa, lakini ataweka wepesi namna ya kuishi navyo. Nne, tutambue ya kuwa kwetu sisi maisha ya msalaba ndiyo ufuasi wetu, ndiyo nguvu yetu, ndiyo silaha yetu na ndiyo fahari yetu. Katika kipindi cha ulimwengu huu tuwe wavumilivu na tubebe misalaba yetu kiaminifu na kwa matumaini. Mtakatifu Agustino wa Hippo anatufundisha kuwa haidhuru tupo katika hali gani katika maisha, hatuwezi kuishi bila fadhila hizi za imani, matumaini na mapendo. Tuwe wavumilivu na kujiaminisha katika uvumilivu na faraja ya Mungu mwenyewe.
Uvumilivu ni moja ya matunda ya Roho Mtakatifu. Tumuombe Roho Mtakatifu atujalie tunda hili maishani mwetu. Na hali, wakati mwingine tukubali kushindwa katika uhalisia ambao hatuna namna ya kuyafanya tofauti. Mfano, katika uchaguzi wa nafasi za kisiasa, katika nafasi za kazi, katika biashara, tukubali wakati mwingine kukosa iwapo uhalisia ndio huo. Wakati mwingine Mungu hutujalia hata nyakati tusizotarajia. Tujifunze kuvumiliana, kusaidiana katika madhaifu yetu. Tukubali kuonywa, tukubali kuongozwa, tukubali kubadilika, tukubali kuwajibika, tukubali kuwa wanyenyekevu. Kukosekana kwa tunu kama hizi ndiko kumepelekea jamii yetu mahali fulani kuingia changamoto kubwa, kama katika taasisi ya ndoa na familia. Kila mmoja anataka kuwa mkubwa, kila mmoja anataka kutawala, kila mmoja anataka uhuru wa kupitiliza na kadhalika. Tubadilike, tujiweke, tujitwike misalaba yetu, uhalisia wa maisha yetu, na kwa matumaini makubwa tumfuate Kristo aliyejinyenyekesha mpaka kufa, tena mauti ya msalaba. Tano, tukumbuke fundisho la kanisa kuwa Ukristo ni hija. Tuko katika hija hapa duniani tukielekea kwa Baba mbinguni. Ndiyo sababu tunapoadhimisha jubilei kama hii ya miaka 2025 ya Ukristo, tunaalikwa kufanya hija. Tunaalikwa kufanya hija Roma na maeneo mengine ya hija. Hija inahitaji uvumilivu, imani na matumaini vinavyobubujika kutoka katika roho ya upendo. Tukiweza kujenga uelewa huu na kuweka bidii ya kuishi imani yetu namna hii, haidhuru tunakabiliwa na changamoto kiasi gani, tutazikabili kwa furaha, ambalo nalo ni tunda la Roho Mtakatifu. Kumbe basi, kama nilivyodokeza hapo awali ya kuwa sio wote watakaoweza kwenda kuhiji Roma, tumeweka vituo vya hija hapa jimboni ambavyo ni Malya, Kageye, Bukumbi, Kanisa la Epifania Bugando, Kanisa la Mtakatifu Yosefu Sumve, madhabahu ya Bikira Maria Malkia wa Kawekamo, viwe ni maeneo ambapo makundi mbalimbali yataweza kujipanga na kufika kwa hija. Hata hivyo, hii haiondoi kujipanga na kwenda kuhiji maeneo mengine ya historia ya wokovu wetu. Kwa sababu hiyo, naagiza sekretarieti ya jimbo na kwa namna ya pekee idara ya kichungaji na kamati ya hija kuratibisha vizuri zoezi hili ili wawakilishi wachache kutoka dekania na makundi mbalimbali waweze kuhiji Roma, kama ambavyo nimesimulia hapo juu jinsi ambavyo baadhi yetu waliweza kuhiji Roma katika jubilei ya mwaka 1975. Sita, niombe kila mmoja aweke nia thabiti na juhudi za makusudi ili afaidike na neema za maadhimisho ya jubilei hii kuu ya miaka 2025 ya Ukristo. Tuombe neema ya Mungu itujalie kutafakari na kuadhimisha vema jubilei hii na tufaidike kweli na matunda ya jubilei hii kuu ya mwaka 2025. Nikielewa baadhi ya mazingira yaliyo magumu na changamoto kadha wa kadha tunazozipitia, napenda kutoa ruhusa maalum kubatiza watoto chini ya miaka 5 ambao wazazi wao hawajafunga ndoa kwa taratibu kanuni za Kanisa Katoliki. Tendo hili linaloashiria huruma ya Mungu isiyo na mipaka litekelezwe kati ya tarehe 1 Januari hadi tarehe 31 Desemba mwaka 2025. Pia litekelezwe kwa makuhani kutoa katekesi ya kina juu ya dhambi, sakramenti za ubatizo, Ekaristi Takatifu, upatanisho, huruma ya Mungu na umuhimu wa uongofu wa ndani. Hivyo wale walio katika mazingira yanayowaweka katika hali ya kutoshiriki sakramenti wafanye juhudi sasa katika kipindi hicho cha jubilei waweze kurekebisha mienendo na namna yao ya maisha. Itakuwa furaha kubwa kwetu na mbinguni kuonja neema ya jubilei, yaani kushuhudia waamini wengi zaidi wakifunga ndoa na kushiriki kikamilifu sakramenti mbalimbali.
Katika kipindi hiki cha Jubilei Kuu ya mwaka 2025, naomba tutumie zaidi salamu Kristo tumaini letu kama sehemu ya maadhimisho ya Jubilei Kuu yenye mada kuu ya matumaini kama nilivyokwishaeleza. Hii haina maana kuwa salamu nyinginezo tulizozizoea kama tumsifu Yesu Kristu na kadhalika hazitatumika. Hapana, bali tunatilia mkazo tafakari juu ya matumaini kama tulivyoelekezwa na Baba Mtakatifu kwa ajili ya mwaka 2025. Nitumie pia nafasi hii kuwatakieni Krismasi njema na mwaka mpya wenye heri na baraka. Wenu katika Kristo, mchungaji mwema, Renatus Nkwande, Askofu Mkuu wa Mwanza.